Promota mkubwa kabisa wa ngumi duniani Eddie Hearn ametetea uamuzi wake wa kuandaa pambano la marudiano kati ya Anthony Joshua na Oleksandr Usyk nchini Saudi Arabia mwezi Agosti mwaka huu. Nchi hiyo ya Ghuba inakabiliwa na shutuma za ukiukaji wa haki za binadamu na inalipa pesa nyingi kuandaa hafla hiyo. Promota huyo Hearn alijibu ukosoaji huo akisema kwamba kazi yangu ni kutoa fursa bora kwa wapiganaji hao, lakini bila shaka tunataka kuwaona wakiwa mahali pazuri zaidi, mabadiliko zaidi, na tunatumai kuwa hii inaweza kukuza karia yao. Joshua ambaye ana umri wa miaka 32 alipigana nchini Saudi Arabia mwaka 2019 alipomshinda Andre Luiz katika mechi yao ya marudiano na kurejea nchini humo kwa mara nyingine tena katika pambano hilo ambalo litapigwa Agosti 20, huku uchezaji wake wa ngumi ukiwapa watu mashaka. Promota Hearn alimpandisha cheo Anthony Joshua na alikuwa promota mkuu wa kwanza kabisa huko nchini Uingereza kuandaa usiku wa mapambano nchini Saudi Arabia, lakini hajarejea tena tangu wakati huo, na sasa mwaka huu Agosti 20 anarejea tena kwa mara nyingine. Taarifa zinasema Saudi Arabia wana rekodi mbaya juu ya haki za binadamu, haki za wanawake, mauaji ya nje ya mahakama, kukatwa vichwa, mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mwaka 2018 na ushiriki wao katika mzozo unaoendelea nchini Yemen. Mwezi Machi, Saudi Arabia iliwanyonga wanaume 81 kwa siku moja. Na Anthony Joshua alipoulizwa na BBC kuhusu hali ya kutatanisha la kuandaa shindano nchini Saudi Arabia, Mwingereza huyo wa uzani wa juu akajibu kuwa pambano hilo ni kwa ajili ya kuzingatia ukuaji wa ndondi katika eneo hilo, kwa maana kwamba wanataka kupromoti ndondi nchini humo. Ndondi si mchezo pekee unaokabiliwa na maswala kuhusu kufanya kazi na Saudi Arabia. Formula 1, tennis na gofu zote zimefanya matukio katika nchi hiyo katika miaka hivi karibuni, wakati mashindano ya golf ya LIV yanayofadhiliwa na Saudi Arabia yalifanyika nje kidogo ya jiji la London na wachezaji kukubali ada kubwa ya kuonekana ili kushiriki. Lakini promota Hearn alirejea maoni ya mpiganaji wake akisema kwamba ameona mabadiliko makubwa katika eneo hilo la Saudi Arabia tangu mwaka 2019. Nini mtazamo wako juu ya pambano hilo ambalo litapigwa Agosti 20 mwaka huu nchini Saudi Arabia, huku nchi hiyo ikikabiliwa na shutuma nzito za ukiukaji wa haki za binadamu na kwamba pesa nyingi zinatumika kwa ajili ya kuandaa pambano hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.